Afisa elimu huko, afisa elimu wa msingi na sekondari wote wawili nje.
Kwa mimi kama afisa elimu sekondari nimepata kesi moja ambayo tuliishughulikia kwa kuhakikisha kwamba tumeipeleka kwa mamlaka ya nidhamu, na mamlaka ya nidhamu baada ya kuchukua hatua kuunda tume kama ilivyo kanuni na taratibu, ile tume ilitoa majibu ambayo yalifikishwa kwenye kamati, ambayo ile kamati ni kubwa tu, ina wahusika wengi ambao nafikiri sina haja ya kuwasema, mnafahamu na mimi mwenyewe.
Majibu ni nini? Matokeo ya tume. Afisa elimu. Sasa sikilizeni, ndio mmesikia. Mimi nadhani bango linadanganya, kumbe linasema kweli. Na kwa kuwa kesi hazikwenda mpaka mwisho, wananchi wamekuwa na mashaka kwamba kuna kulindana na hizo tume hizo. Na inawezekana nyie kwa sababu mko ofisini hamyajui haya, hasa watendaji wa kata ambao mnapindisha pindisha mambo. Nyie maafisa elimu mkisikia hii shupalia kweli kweli, tunajua yanafanyika huko chini. Mmeona maafisa elimu, alafu wote nyie ni wakina mama, na nyie wote mnajua kwamba serikali hii imewekeza kwa mtoto wa kike, na ndio kwa sababu serikali imeridhia nyie maafisa elimu wakina mama muendeshe elimu kwenye wilaya hii na maeneo mengine. Lazima uwe na uchungu. Hatuwezi kubaki na nyie wawili tu, tunataka na maafisa elimu wengine wanawake. Huku chini kuna shida ya watendaji wa kata kutengeneza tengeneza madude haya. Sasa kwa sababu tume zenu hizo hazitoe majibu, wananchi mkikamata yeyote anayemuingilia mwanafunzi wetu na kumvurugia mfumo wa elimu, kamata huko huko, peleka polisi, wakaendelea na kesi polisi kule. Lakini mkiwaachia tume ndogo, tume ya kati, tume kubwa, hazilete majibu. Maafisa elimu nimewasikia, kumbe kweli bango limesema kweli. Wewe na nyie msimamie, nyie ni wakina mama, serikali inamlinda mtoto wa kike, na nyie lazima mstari wa mbele kulinda mtoto wa kike. Sawa maafisa elimu? Haya.